Mambo mawili ya kukusaidia kuibuka mshindi wakati wa changamoto. Wakati wa changamoto kubwa za maisha ni kipindi ambacho ndoto nyingi sana hufa. Watu wengi huamini baada ya hapo kila kitu kitakuwa kimeharibika kabisa. Kitu cha ajabu ni kuwa katikati ya changamoto hizo hizo kuna watu wataibuka kwa ushindi. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa kuna mambo mawili muhimu ya kukusaidia kupita kwa ushindi katika kipindi hiki kigumu. Jambo la kwanza ni lile linaloitwa mental toughness, yani uimara wa akili yako. Athari mojawapo ya kupitia kipindi kigumu ni kushindwa kufikiri vizuri. Hii husababisha mtu kuwa na maamuzi ya hovyo kabisa, na wengine hufikia katika hatua inayoitwa freezing state, ambapo anakuwa hajui cha kufanya. Hivyo anakaa tu bila kufanya kitu chochote. Watu wengine unakuta analala tu asubuhi mpaka jioni na hafanyi chochote kile. Katika kipindi hiki unahitaji utulivu wa akili kuliko wakati mwingine wowote ule wa maisha yako. Badala ya kuamka asubuhi na kuanza kuparamia kila taarifa au kulala siku nzima, chukua notebook yako na jiulize maswali ya msingi kuhusiana na unavyoweza kuboresha maisha yako kutokana na ulichopitia au ulichojifunza katika kipindi hiki. Kipindi cha nyakati ngumu ni kipindi unahitaji uimara mkubwa sana wa akili yako kuliko wakati mwingine wowote. Jambo la pili la kulizingatia na la muhimu sana katika kipindi cha nyakati ngumu ni kwamba usijiingize kwenye mass thinking. Kipindi cha changamoto kubwa huwa inatokea watu wote wanaanza kufikiria kwa namna sawa. Hii hupelekea kila mtu aseme kinachofanana na atende kinachofanana. Ili kupita salama ni lazima uwe tofauti. Sio kila kinachosemwa na wengi ni kweli. Tatizo kubwa ambalo hutokea nyakati hizi ni kama wakati wa msiba. Kila mtu anataka kumuona kila mtu mwingine analia na aonyeshe hali ya kukata tamaa. Ukiwa tofauti na wengine, watu watakushangaa. Kumbuka, pamoja na kila kitu, maisha lazima yataendelea. Swali ni kuwa mambo yatakaporudi kawaida, yatakukuta ukiwa umeshakata tamaa au ukiwa na nguvu za kuendelea. Ushauri wangu kwako ni kwamba chagua kuwaza tofauti. Huu ni wakati wako wa kulitengeneza lile wazo, kwa sababu una muda mzuri sana wa kujisomea, una muda mzuri sana wa kusoma ile kozi ambayo ulikuwa ukigairisha, una muda mzuri sana wa kuboresha ule ujuzi wako, una muda mzuri wa kutafakari na kujipanga upya kwa ajili ya hatua inayofuata. Je, wewe katika kipindi kigumu cha maisha yako huwa unafanya nini? See you at the top.